Tuna wakati mzuri ambao Mungu ametupa na tunataka twende mbele za Bwana kwa ajili ya kuona matendo makuu ya Mungu juu ya maisha yetu. Na kama unaandika, andika tu jinsi ya kuponywa. Jinsi ya kuponywa. Jinsi ya kuponywa. Jinsi ya kuponywa. Haleluya. Kitabu kile cha Isaya sura ya 41 na ule mstari wa 10, maandiko yanasomeka namna hii: usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nami nitakusaidia. Nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Neno la Bwana nasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Wakati mwingine unapita kwenye nyakati ngumu, unapita kwenye magonjwa, unapita kwenye changamoto mbalimbali. Wakati mwingine unafika hatua umekata tamaa kabisa, hauoni msaada mahali popote. Neno la Mungu inasema ya kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema usifanyaje? Usiogope. Haijalishi unapita mahali ambapo ni pagumu, haijalishi unapita mahali ambapo hauoni majibu, haijalishi ya kwamba unapita mahali ambapo unaona ukuta mbele yako, hauoni kabisa mahali ambapo unapoweza kupenya ama mahali ambapo unaweza kupita. Neno la Bwana linasema usiogope. Mungu akisema amesema. Sawa sawa, eh? Mungu ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu anaweza akasema asifanye kama alivyofanyaje, alivyosema. Mwanadamu anaweza kukuahidi jambo asitekeleze, lakini sio Mungu. Mungu akisema amefanyaje? Amesema. Akisema usiogope, usiogope. Kwa nini anasema usiogope? Wakati mwingine unapita mahali ambapo unaona mauti mbele yako, unaona kwamba mahali ulipo hauwezi kuvuka, lakini anaposema usiogope, manake yeye ana uwezo wa kukuvusha. Wakati anaweka msingi, mchungaji wetu alisema ya kwamba si Deo anayetenda miujiza wala si Madaraka anayetenda nini muujiza, bali ni Yesu ndiye mtenda muujiza. Kwa hiyo anaposema yeye kwamba usiogope, amemaanisha na ana uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, yamkini unapita mahali ambapo umefika hatua moyo wako umeogopa, lakini Bwana anasema usiogope. Mwambie jirani yako, mwambie Bwana amesema usiogope. Mwambie tena Bwana.